Jumanne huwa tunaangazia masuala yote yanayohusiana na afya, na siku ya leo tutaangalia tatizo la ugonjwa wa jongo ama almaarufu kama ugonjwa wa gout. Watu wengi tumekuwa tukijiuliza tatizo hili linasababishwa na nini haswa. Siku ya leo tutaweza kufahamu tatizo hili litakuwa ni inakuwa ugonjwa huu hasa unakuwa unasababishwa na kuwepo kwa asidi kubwa sana katika damu, ambapo mwisho wa siku inapelekea maumivu ya mifupa. Nini hasa ambacho kinakuwa kiko ndani yake? Hapa tunaweza kufahamu, lakini wanasema kwamba wahanga wakubwa wa ugonjwa huu ni wanaume, japokuwa pia wanawake ambao wamefikia ukomo wa hedhi pia wanakuwa katika hatari kubwa sana ya kuweza kupata ugonjwa huu wa gout. Lakini pia wanasema kwamba ugonjwa huu unakuwa unaathiri sana watu ambao wana matumizi ya vilevi, nikisema hapo nikimaanisha ni pombe pia pamoja na madawa mengine. Lakini pia wapo watu ambao wana magonjwa baadhi yao wana uwezo mkubwa sana wa kupata ugonjwa huu wa gauti, ikiwemo watu wenye ugonjwa wa kisukari, wenye matatizo ya figo, pia wenye matatizo ya sickle cell wapo katika hatari kubwa. Hayo ni machache tu ambayo naweza kukudokezea juu ya swala zima la mada ya leo ambayo tutaweza kuizungumzia kuanzia muda hii mpaka saa 3 kamili. Utaweza kujua sana sana nini ambacho kinakuwa kinasababisha ugonjwa huu wa gout ama jongo kwa Kiswahili. Lakini pia unaweza kuuliza swali lako ama ukaandika hoja yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Utaongea Asubuhi pale tutaandika na sisi moja kwa moja tutakusomea ujumbe wako na majibu yako utayapata. Utakuwa nami tupo Kigwa Ambwene ambaye nitakuongozea mjadala huu kwa upande wa Mwanza, lakini pia nitakuwa mwenyewe baadaye tutajiunga na Dar es Salaam kwa ajili ya Tuongee Magazeti sehemu ya mwisho. Nitakuwa na wageni wangu wawili kwa hapa studio, ninaye Alad Minja pamoja na Humphrey Makundi. Wao ni wataalamu wa afya. Tutaongea nao vizuri sana na taratibu, na utaweza kuelewa juu ya swala zima la ugonjwa huu, kwa sababu tumekuwa tukidanganyana mitaani juu ya ugonjwa huu wa gout kwamba hiki ndo kinasababisha, hiki ndo kinasababisha, lakini siku ya leo tutaweza kufahamu kiundani. Karibuni sana, na moja kwa moja tuweze kuanza mjadala wetu. Nianze na Humphrey. Watu wengi tumekuwa tukisikia ugonjwa wa gout ama jongo, tunakuwa tunashindwa sana kuelewa ni nini hiki, japokuwa nimempa mtazamaji kwa uchache, lakini tungependa kuweza kujifunza zaidi juu ya swala zima la ugonjwa wa gout.
Ndiyo, ndugu msikilizaji, ugonjwa wa gauti au Kiswahili chake halisi unaitwa jongo. Ni moja ya magonjwa ambayo ni hatari sana kwa binadamu, na ugonjwa huu wa gauti unasababishwa na mlundikano mwingi wa uric acid katika mwili wa binadamu, ambao mlundikano huu sasa unakuwa kwenye ngozi, unaweza ukawa kwenye viungo vya mwili pia, lakini pia unaweza ukawa kwenye figo. Sasa mlundikano huu unapokuwa uko mwingi kuliko kiasi ambacho kinahitajika, kwa sababu mwili wa binadamu kihalisia au kikawaida nao huo unatengeneza uric acid ambayo nayo inahitajika katika mwili. Sasa pale uric acid inapokuwa inazidi katika mwili wa binadamu ndo inasababisha ugonjwa huu ambao tunasema ni wa gout au wa Kiswahili tunasema ni jongo. Sasa uric acid kwenye mwili wa binadamu sasa ni matokeo ya mtu kutumia vyakula ambavyo vinakuwa vina kiasi kikubwa cha purines, ambayo hii purines inapatikana sana kwenye vyakula ambavyo vinakuwa vina protini kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano sasa, vyakula ambavyo vinakuwa vina protini kwa kiasi kikubwa ni vitu kama nyama, nyama hizi za kusindikwa, lakini pia kama mtu ana tabia ya kula viungo vya wanyama, kwa mfano labda ini au kula labda mapafu, labda watu wana tabia labda ya kula figo au saa nyingine ulimi. Sasa ile pia inamweka mtu katika hatari ya kupata ugonjwa huu wa gauti, kwa sababu viungo vile vinakuwa vina kiasi kikubwa cha purines ambacho ndio kinasababisha ugonjwa huu wa gauti. Kwa hiyo sasa ugonjwa huu wa gauti mtu akishaupata, kitu ambacho anaweza kujisikia ni kwamba anakuwa anapata maumivu makali, lakini pia katika mwili wake kwenye viungio kunakuwa kuna joto ambalo sio la kawaida, lakini pia kunakuwa kuna uvimbe ambao unakuwa kama una ugumu ndani yake. Kwa hiyo pindi mtu anapoona dalili kama hizi ni kwamba yuko katika ugonjwa huu wa gout au tunasema ni Kiswahili ni jongo. Sasa kuna vitu kama vitatu ambavyo vinaweza vikasababisha sasa uric acid ikawa nyingi katika mwili wa binadamu. Sasa cha kwanza kabisa ni kwamba inawezekana sasa mtu huyo labda kwenye mwili wake figo zikawa hazifanyi kazi vizuri. Kwa hiyo Kile kiasi cha uric acid ambacho kinachokuwa kinazidi kwenye mwili kinakuwa hakichujwi, kwa hiyo kinabakia kwenye damu. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba kinakuwa kinajilundika sasa kwenye ngozi, au inaweza ikawa kwenye maungio ya mifupa, au inaweza ikaenda kwenye figo, ambayo baadaye sasa kama ikiendelea zaidi ikiwa kwenye figo inasababisha kutokea kwa ugonjwa ambao unaitwa ugonjwa wa mawe mawe kwenye figo, kama umeshawahi kusikia ugonjwa wa namna hiyo. Sasa ule pia ni matokeo ya hii gout au ugonjwa huu ambao tunaongelea hapa. Sasa sababu nyingine ambayo inaweza ikawa inasababisha ni kwamba ni mtu anaweza akawa anatumia sasa vyakula ambavyo vinakuwa vina purines kwa wingi. Hasa kama ukiwa unatumia hivyo vyakula ambavyo vinakuwa vina purines kama nilivyosema, ambavyo ni nyama, hizo nyama za kusindika, lakini pia kama unatumia sana vile viini vya mayai kwa kiasi kikubwa, lakini pia kama unatumia sana maharage ambayo yamekaushwa kwa kiasi kikubwa, lakini pia kama unatumia baadhi ya samaki ikiwemo samaki aina ya salmoni, inaweza ikakusababishia wewe kiasi cha uric acid katika mwili wako kikaongezeka, hivyo mwisho wa siku ukajikuta unapata ugonjwa huu wa gauti. Lakini pia kitu kingine inawezekana sasa katika mtu huyu kitu ambacho kinaweza kusababisha cha tatu, mlundikano wa uric acid ukawa mwingi ni kwamba mwili wake sasa unatengeneza uric acid nyingi zaidi ya kawaida. Kwa hiyo sasa inapokuwa mwili unatengeneza uric acid nyingi zaidi ya kawaida, itampelekea mtu huyu sasa kuweza kupatwa na ugonjwa huu wa uric acid. Yeah.
Lakini hapo awali tulikuwa tunajua kwamba matumizi ya hasa mbuzi, nyama ya mbuzi ndio sababu kubwa ambayo inasababisha ugonjwa huu wa gout.
Ndio. Ndio.
Hapo ina ukweli upi?
Ndio, kama jinsi nilivyokuambia mwanzoni, matumizi ya nyama sio lazima tu iwe mbuzi. Nyama na vyakula ambavyo vinakuwa vina protini kwa kiasi kikubwa inasababisha. Kwa hiyo pia hata watu ambao wana tabia ya kutumia sana mbuzi na ng'ombe pia wako katika hatari ya kupata huu ugonjwa. Kwa hiyo ni vyema ukaelewa leo kwamba sio tu mbuzi peke yake, lakini pia hata kama unakula nyama za ng'ombe ambazo zinakuwa na protini kwa kiasi kikubwa, ukiwa unazitumia sana na hivyo vitu vingine ambavyo nimekuambia, pia inaweza kusababisha wewe ukapata ugonjwa huu wa gout.
Lakini wanasema ukiikausha kuna jinsi ya kupikwa ambako inasababisha, itasaidia wewe usiweze kupata ugonjwa huo. Inatakiwa ipikweje ili isiweze kuwa na asidi kiasi kikubwa ili mtu akila asipate madhara?
Ya huwa wanasema kwamba ni kweli kwamba ukikausha kuna kiasi fulani unakuwa unapunguza, lakini bado tunarudia pale pale kile kiasi cha purines ambacho kinakuwa kwenye ile nyama kinakuwepo bado kinakuwepo pale pale. Ni sawa sana mtu ambaye anasema kwamba nikichoma nyama napunguza kiasi cha mafuta, kwa hiyo nikila kwenye mwili wangu mafuta inakuwa haina madhara.
Haina madhara.
Kwa hiyo tunarudi pale pale, mwisho wa siku ile nani bado inaendelea kuwepo. Kwa hiyo cha msingi tu ni wewe kuweza kuelewa tu kwamba matumizi ya nyama ambayo yamekithiri yanaweza kumpelekea mtu kupata ugonjwa huu wa gout.
Na ni kwa nini wanaume ndio wanakuwa katika hatari kubwa zaidi na wanawake ambao tayari wamekoma hedhi pia wapo katika hatari ya kupata ugonjwa?
Ya, ni kweli kabisa. Wanaume kwa kiasi kikubwa wako katika hatari sana ya kupata ugonjwa huu wa gauti, sana sana ambao wanaanzia kuanzia miaka 30 kuendelea. Lakini pia wanawake ambao wamekoma hedhi wako katika hatari ya kupata ugonjwa wa gauti. Kwa nini sasa? Ni kwamba wanawake kipindi cha hedhi, wanapokuwa kwenye hedhi huwa wanatoa damu. Ile damu ambayo wanatoa sasa huwa inaenda katika figo zao na inatolewa nje kama uchafu, lakini pia wana advantage nyingine au wana faida nyingine kwamba huwa inatoka kama mkojo, japokuwa na kwa wanaume nao inatokea hivyo. Kwa hiyo kiasi kikubwa cha wanawake ile damu ambayo inakuwa ina jumuiko wa uric acid huwa inatoka kipindi wanapokuwa kwenye hedhi. Ya, kwa hiyo hiyo ndio inasababisha wao kupata kwao kwa gauti ni labda iwe sababu ya kurithi, lakini wengi wao huwa wanapata baada ya kukoma hedhi, kupata hedhi. Lakini wanaume ndio hivyo, kuanzia miaka 30 sana huwa wanasumbuliwa. Ndio.